Jumla ya wanafunzi 7377 kwa mwaka 2019 walifanikiwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Sasa baada ya matokeo ni wanafunzi 6572 waliweza kupata sifa za kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa maana kwamba sifa za kujiunga kidato cha kwanza ni ufaulu wa maksi kuanzia 100 mpaka 250. Sasa tuna wanafunzi ambao walipata maksi kuanzia 100 mpaka 250 kasoro. Hao wote walikuwa na sifa. Kulingana na ufaulu huo ni wanafunzi 4668 ndio waliweza kuchukuliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Na hii nafasi ya wanafunzi 4688 ni nafasi zilizotengenezwa na wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2019. Kwa wale walioondoka tunakuja kufanya replacement na wale ambao wataingia. Sasa bahati nzuri tuliweza kufaulisha wanafunzi wengi 6572. Ni wanafunzi 4688 ndio waliweza kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Wanafunzi 22 hawa wenye ufaulu wa juu wao walipata nafasi za kujiunga na mashule za bweni katika mikoa mbalimbali. Sasa tulibakiwa na wanafunzi 1862. Hawa walikosa nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini tunaishukuru serikali ilitoa agizo kwamba wanafunzi wote waliofaulu lazima waanze pamoja kidato cha kwanza, ambapo shule zetu zilifunguliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga tulilipokea hilo agizo na kulitekeleza. Wanafunzi wote waliokuwa na sifa ya kujiunga na kidato cha kwanza waliweza kujiunga na kidato cha kwanza. Changamoto ilikuwa kwenye shule zetu zile 10 za mjini ambazo ziliacha wanafunzi, kwa maana idadi ya vyumba vilivyopo visingeweza kukidhi kupokea idadi ya wanafunzi ambao tuliwapangia. Sasa changamoto, kulikuwa na changamoto kwenye zile shule 10. Lakini hata hivyo halmashauri ya jiji la Tanga iliweza kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kukidhi uwezekano wa kupata nafasi kwa wanafunzi hao. Cha kwanza tulifanya kikao na wadau. Kikao hichi kiliweza kusimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, aliongea na wadau wakuu wahusika katika kata. Kwanza tulikuwa na maafisa elimu kata. Okay, tulikuwa na waheshimiwa madiwani wa kata husika. Tuliita wataalamu wote, maafisa elimu kata, watendaji wote, wakuu wa shule za sekondari na wadau wengine mbalimbali ambao wanahusika katika maendeleo. Sasa yako mambo ambayo tulikubaliana ili kuweza kuokoa mazingira ya kujifunza wanafunzi hao, kwa sababu wanafunzi 1862 ni wanafunzi wengi ambao watahitaji madarasa karibu 47 ili kuweza kukaa kwa nafasi na kupata elimu ya sekondari, kwa maana yani kufundishwa vizuri. Sasa yako majukumu ambayo sisi kama sisi halmashauri tulikubaliana kwamba tutayafanya, na yako mengine ambayo katika level ya kata tulikubaliana kwamba watayafanya. Kupitia sisi halmashauri kwa hizi shule 10 tulisema kwamba tutatoa tofali kwa kila shule.
kulingana na idadi ya madarasa ambayo yatahitajika. Halmashauri itatoa matofali. Sio tofali peke yake tu, pia halmashauri itatoa bati pamoja na mbao kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Vile vile wataalamu kutoka halmashauri, mainjinia kwa ajili ya ushauri wa ujenzi watasambazwa huko kwenye hizo kata husika. Kikubwa ambacho tulichiomba kutoka kwenye kata ni zile nguvu za wananchi, ukizingatia kwamba shule hizi zote za kata wamiliki wakuu ni kata, wao wana jukumu la kuziendeleza katika upande wa miundombinu na maeneo mengine, hata taaluma. Ni kata ndio wanaohusika. Sisi kama halmashauri tunajaziliza pale ambako pana upungufu, lakini wamiliki wakuu kwa mujibu wa mwongozo wa shule hizi ni kata, wakiongozwa na madiwani, waheshimiwa madiwani wa kata husika na wataalamu waliopo wote kwenye kata. Kwa hiyo sisi kama kata tuliwaomba nguvu kazi, kwa maana wao watatoa mchango katika kuchimba misingi, kuleta mchanga, kokoto na mawe. Sasa tukiunganisha sisi na kata michango yetu, tunaweza kupata madarasa ambayo yanaweza ku accommodate uwezekano wa wanafunzi wote kwenda. Lakini kwa sasa hivi wanafunzi wote wako darasani. Kilichofanyika, mpango wa muda mfupi, ni kwamba yale madarasa ya form 1 ambayo wanafunzi wamezidi, tuna system ambayo inaitwa double session tumeianzisha, ambapo yani watakuwa wanasoma kwa kupishana. Yote hii ni katika kufanikisha zoezi zima la upatikanaji wa elimu, kizingatia kwamba ile double session kwa muda ambao tumeiweka, tunategemea kwamba ile course ya orientation pamoja na English course ndani ya muda huo itafundishwa kwa mazingira hayo kwa double session, wakati kata pamoja na halmashauri wakishirikiana kujenga madarasa ya kutosha kuweza kuaccommodate hao wanafunzi wote ambao wameripoti. Hata hivyo mwitikio sio mbaya. Ukiangalia toka Jumatatu tarehe 6 waliporipoti, mwitikio bado ni mzuri. Wazazi kama wazazi wamejitahidi kuleta wanafunzi na wanafunzi wanaendelea kuja kwa wingi kuchukua zile fomu za kujiunga. Mwitikio kwa ujumla ni mzuri. Tunategemea ndani ya mwezi wote huu wale wote ambao tumewachagua wenye sifa wataingia shuleni. Kwa upande wa walimu, walimu walishajipanga kuwafundisha kwa mujibu wa sheria na taratibu. Form 1 wanaoingia lazima wapate orientation. Wengi wao ni mazingira ya shule ni mageni, lazima ajifunze taratibu za shule zikoje. Wanafundishwa maeneo, wanafundishwa sheria. Haitoshi hapo, masomo ya sekondari yanafundishwa kwa Kiingereza, wanapewa kozi ya Kiingereza kwa muda wa wiki 6 mpaka 8. Pale wakishamaliza, wengi wao wanakuwa na ufahamu wa kujua Kiingereza. Hata mwalimu anapokuja kufundisha, wanakuja ni rahisi wao kuanza kujua Kiingereza. Kwa hiyo kwa upande wa masomo inakuwa rahisi kuyapokea na kuendelea kujifunza. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wazazi ambao watoto wao wana sifa ya kujiunga na kidato cha kwanza, tunaomba ndani ya wiki hii wakamilishe mahitaji yao.
Tuna sera ya elimu msingi bila malipo, hatuna ada. Kwa mujibu wa sera hiyo, yako majukumu ambayo yameainishwa ni kwa ajili ya mzazi au mlezi. Ningeomba kama sera inavyosema, mzazi ahakikishe mtoto anapata uniform zote, kama ni za darasani anapata zote, kama ni za kazi anapata zote. Mzazi anampatia chakula mtoto, kama ni nauli anampatia. Na isitoshe, mzazi ana jukumu la kumfuatilia mtoto wake. Kumbuka watoto ni wadogo, wametoka shule ya msingi wanaanza sekondari, zile tabia za msingi zinakwisha, tunaanza sekondari. Wako ambao ni wadogo sasa bado hawajitambui, ni jukumu la mzazi kumsaidia, kumwamsha mapema, aandaliwe mapema akiwa msafi aende shule. Aende shule akiwa msafi ndani ya uniform. Na anaporudi shule lazima akaguliwe amesoma nini. Hawawezi kukwepa jukumu hili. Shuleni wanaenda kufundishwa, lakini nyumbani mzazi lazima afuatilie alichofundishwa ni nini. Hiyo ndio rai yangu. Asisubutu kumwacha mtoto amekaa nyumbani pasipo sababu. Lazima mjue ana sababu gani ya kukaa nyumbani. Kama anaumwa amechukua hatua gani? Peleka nani hospitali, amemtibia. Mtoto ana afya nzuri, hana tatizo, lazima aende shule. Hiyo ndio rai ninayopenda kuitoa kwa wazazi.
Tanga Television, the City Station.